Na ndio maana ukaambiwa kuna yule nani anasema mziki hisia. Na mimi siwezi nikaimba kwa tweet, siangalii kabisa. Sababu gani? Unakuta nyimbo nyingine naimbia nani kawaua huyo Mpanzu. Umeona sasa nilionaje?
Eh.
Mimi lazima naangalia na huko ndo naenda na nani zangu za nyimbo.
Bwana tupe ya Mpanzu kidogo.
Eh?
Tupe ya Mpanzu kidogo.
We nani kawaua baba Mpanzu huyo, nani atawaua leo Mpanzu, atawala za mapema Mpanzu huyo, nadhani anaogopwa,
Mpanzu huyo,
Eh.
Mpanzu,
Waarabu wamepagawa.
Mpanzu huyo.
Hatari.
Sasa mfano ndo mmefungwa, inatokeaga moment mmefungwa. Mfano mlienda kana kule kitu mkawekwa. Mnakuwa kwenye hali gani ninyi ambayo mkiwa jukwaani kule?
Yaani kwamba ndio maana kuna nyimbo za huzuni na za furaha. Mimi huwa pale kwamba naimba nyimbo ya dua. Oh, Simba tuipende Simba, ado ado tunakuomba Mungu atatuja, ado ado tumuombe Mungu atatu.
Lakini sasa hiyo sasa mmewekwa, mmefungwa goli, ile furaha mliokuwa nayo mwanzo huwa inashuka. Mkiwa mnaendelea kuimba pale.
Yaani kwamba hapo ndo naye lazima kuna manunguniko fulani. Ndio maana yani kwa lazima uimbe hiyo.
Alafu baada ya hapo mnaanza ndio.
Simba tuipende Simba. Hapo hapo umefungwa.
Sasa mmefungwa sasa hiyo.
Maana ado ado tumuombe Mungu atatujalia. Ado ado tumuombe Mungu hatari tena.
Likirudi sasa. Likirudi goli hapo sasa.
Likirudi afu mpo ugenini tunapigaje ile?
Ndio limerudi liko ugenini sasa.
Kwanza lazima ujue ile nyimbo ya asili ambayo mimi nilitoa, kwa sababu mimi nimeingia katika ku support Simba nikiwa niko mdogo, enzi ya Mchachu, tukiwa na Mzee Saidi. Nadhani hata mtoto wake umeona Imadi tulivyokutaka sema Faida vipi? Nikamwambia ndugu yangu, sasa tunakumbuka zile enzi zetu za zamani. Tumekutana, tuchukue kwanza nani tujinani, afu mtumie mzee, mwambie niko na Faida. Nakumbuka enzi zetu huko. Ndio maana kuna imbo niloimba kule kwa sababu tulikuwa tunaimba zamani, nikaa tuko kwenye ndege nikaimba tunapotaka sisi ni hapo tu, tunapotaka sisi ni hapo tu, tunapotaka sisi ni hapo tu, Simba kushinda.
Wataka ni hapo tu. Hiyo hapo tu kwanza inawachanganya watu hiyo.
Bwana, hiyo nzuri hiyo.
Kwanza unasema unataka nini hapo tu hapo.
Alafu sasa ndo nakuja ile kidedea. Oh, kidedea, wana Simba kidedea, tulicheze kidedea. Oh, wimbo wa taifa hiyo.
Bwana mimi King Faida naomba hapa tuko ugenini Morocco. Hata kama tuko kwao hatutawacha salama. Mimi naiomba ile ehe.
Hatutawacha sana. We hata kama wapo kwao, hata kama we nakwambia leo hatutawacha salama, nasema leo hatutawacha.
Hata kama wapo kwao. Hata kama wapo kwao. Hatutawaacha salama. Hapo inachinjwa hapo. Hapo huko inachinjwa hapo.
Inachinjwa hiyo.
Wana hatari sana.
Na unawaambia nini sasa?
Baadaye.
Kwanza mtuambie tangu umefika hapa Morocco na bendi lenu lile mmeingia nalo ndani, kuna fitna, kuna furugu, kuna heka heka zozote au amani imetawala?
Kwa sababu hapa sehemu tuliokaa ni sehemu tulivu, ila tutavyoenda, kwa sababu jana tuliona action moja kwamba tunataka kuingia wakataka kutuzuia. Sasa na leo tunajiandaa tena.
Lakini si mliingia na mzigo wenu?
Tumeingia, lakini kwanza walitia ambushi. Baada hapo walitia ambushi, tukarudi tukajipanga wenyewe baadaye.
Walipiga kwanza ambush. Akaja mzee Dalali. Dalali akafika. Lakini mkaingia.
Tukaingia.
Wakati mmeanza kupiga wakaanza kuwashoot na makamera yao.
Wanachukua na wamekuja na kidude chao, walizani tunakuja kumi kumi kule. Tuko 250 na kazako. Wajipange.
Wanakufa leo
Faida Kigoma kitasikika pale, ukiangalia wao watakuwa wengi zaidi tofauti na nyie.
Kitasikika. Kila mtu sana anaimba anavyo support timu yake. Kwa nini kisisikike?
Eh. Eh?
Wewe usimuona jana kugusa kidogo akapeleka kamera zao.
Lakini timu yenu mbona haina mabinti?
Mabinti wapo jamani.
Sijawaona bwana mimi.
Sasa tofauti tunakuja, tunajua wenzetu wengine walikuwa wamelala huko wako mjini, sisi tuko huko pamoja na timu. Na ndio maana tulivyoenda katika mazoezi ya timu, wale wa mjini walikuwa hawajakuja. Ila leo wote tuko pamoja, wataona.
Kina wake. Na mimi nitakuwa huko.
Kina watu. Sawa sawa.
Asante sana.
Poa poa.